Safi. Nilikuwa na upo wapi?
Nipo nyumbani.
Sasa nilikuwa naomba kama tunaweza tukaonana.
Sawa.
Wow. Tutakutana wapi?
Labda uniambie wewe tutakutana wapi?
Okay, sawa. Na basi mimi nasogea maeneo ya kwenu hapo, alafu nitakwambia nikifika.
Sawa, utanikuta.
Mambo. Umewahi kufika wewe? Nashukuru sana. Kwanza mimi sikutegemea kama itakuwa ni hivi, kwa sababu kiuhalisia tu tumekutana kwenye mtandao na mpaka umechukua uamuzi huu leo tunaonana, ni kitu ambacho mimi sikutarajia kabisa. Lakini pia jambo la pili, nipende kushukuru mama yako na baba yako, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo inahusika katika hili jambo. Awali ya yote, ningependa kujitambulisha kwa sababu jina ambalo natumia kwenye Facebook sio, ni jina tu ambalo nilipewa na serikali za mitaa, kwa sababu mimi katika chama cha CCM kwenye vijana mimi nipo, kwa hiyo nikapewa lile jina la Ndumbikwa, umeona. Lakini mimi jina langu bwana naitwa Bwana Mpang'ang'a Manifesto, ndio mimi sasa hapa. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rufina.
Ndio wewe. Sawa. Na pia sikujua kama umefanana yule mdada wa kwenye Sarafina. Umefanana naye sana yule mdada aliimba Sarafina. Sarafina, freedom is coming. Sijui ushawahi kuiona hiyo ngoma? Ushawahi kuiona? Baada ya kujitambulisha na kuchukua wadhifa huo, mimi naomba nije kwenye dhumuni kabisa la mimi na wewe kukutana. Kwanza baada ya kukuomba tu urafiki kwenye Facebook, moyo wangu ulijawa na faraja sana. Yaani kile kitendo cha kubonyeza ile button ya kukuomba urafiki tu, moyo wangu ukafanya nilishtuka kikweli. Ni jambo ambalo lilishtua. Sikulala siku tatu. Mimi na usiku na macho tu yako hivi na kuwaza wewe. Lakini nashukuru ulikuja kunijibu, ukanikubalia ombi langu la urafiki. Sasa kuna ombi jingine ambalo nimekuja nalo na ndilo ambalo limefanya tuonane. Kiukweli sijui unapenda kutumia mwandiko gani, kwa herufi kubwa au herufi ndogo? Herufi kubwa. Okay, maana mimi napendaga sana kutumia herufi ndogo, na kwa unaonekana vizuri. Sasa umekula?
Ndio, nishakula.
Mimi kabisa ni Mtanzania. Ni Mtanzania kabisa, na tofauti na hapo ni mzaliwa wa kanda ya kaskazini huko, ya nyanda za juu. Kwa hiyo mimi ni Msukuma kabisa halisi kutoka Ufaransa. Kwa hiyo dhumuni kabisa la kufika hapa kwako ni kwamba mimi moyo wangu ukikuona wewe kama hivi hapa, moyo wangu mimi unakuwa yaani kama kuna kitu kwenye moyo wangu Sijui labda, yaani sio kama labda kama tuseme labda sijui nakupenda, hamna. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Kwa hiyo sio kasema labda kama nataka kuambia masuala ya mapenzi, ila moyo wangu mimi yani kama vile yani kama una mapenzi yani kama ya kukupenda, lakini sijui wewe labda unaonaje?
Mimi naona kawaida tu.
Basi nafanya naanzaje? Labda ushawahi kutongozwa labda na watu tu huko, labda tujaonana kwenye Facebook.
Hapana.
Hapana. Kazi inayo. Sasa dada yangu mimi umeona hili shati? Hii shati unalionaje?
Kwa kawaida.
La kawaida. Sasa ukiona hili shati kama la kawaida, lakini hili shati dadangu nakwambia hili shati sio la kawaida. Hili shati sio la kawaida. Yaani hili shati limetengenezewa mbao, mbao kabisa, wamechonga mbao wakalitengeneza hili shati. Umeona? Sasa sijui ombi langu umenikubalia.
Ombi gani?
Sijakwambia bado. Yaani iko hivi, ngoja sasa niende kwenye iko hivi. Mimi kwanza kabla kwanza hatujaonana kwenye Facebook nilikuwa sina mahusiano kabla hatujaonana. Tulipoonana kwenye Facebook nikakuomba urafiki. Nikasema kwanza kabla sijakuomba urafiki, pale kabla sijakuomba urafiki nilijifikiria kwanza, niliona tu jina lako nikaliangalia kwanza, ngoja kabla sijaona jina lako ilikuwa ina charge. Simu ilipokuwa ina charge nikaangalia, charge yangu ipo lakini umeme haupo. Kwanza kabla simu haijaisha charge, simu ilikuwa ndani. Umeona? Nikatoka tu sebuleni vizuri pale, nikaenda kuichukua ile simu. Nimeichukua nikaja nao sasa pale. Kwanza kabla sasa hapo nimekumbuka. Kabla sijaenda chumbani kuna mtu alikuja. Umeona? Kwa hiyo ni historia yangu ni ndefu sana. Ndio hadi nikakuona sasa, nikaona ile jina lako, nikakuomba sasa urafiki. Baada sasa kuomba moyo wangu. Umeona sasa? Baada sasa ya hapo, umeona? Nani? Umeona bwana? Nani nikafanyaje? Umeona? Nisiwezi kusumbuliwa na mapenzi bwana. Yaani kama mtu nakatongoza lakini akaelewi. Unajua kama mimi sina, yani kama vile sina majamaa. Ngoja. Ngoja nimuoneshe. Unajua kuna mtu anaitwa Mbeshi. Mjui Mbeshi wewe. Nataka kuniletea kushindwa kwenye mistari na kuloga. Mjui Mbeshi wewe. Mbeshi. Vipi ndugu yangu? Kama kawaida eh? Sasa bwana mimi napitia changamoto moja. Kuna kamdada nimekutana nako kwenye mtandao wa simu na ni Facebook. Umeona? Ehe, nilipokutana nako kwenye Facebook nikakaomba urafiki. Akanikubalia. Umeona? Ni kadada katu kazuri, kazuri kazuri tu. Umeona? Kakanikubalia. Sasa ule urafiki mimi nikataka urafiki uwe urafiki mkubwa zaidi kama unavyojua. Umeona? Sasa naongea na wewe, unatakiwa unisikilize mimi, usiongee na watu pembeni huko, nisikilize mimi basi maongezi yangu ninavyokuelekeza. Hii ni shida ya muhimu. Umeona? Nikataka mimi sasa urafiki uende mbali zaidi. Nilichokuwa nakitaka aje kuwa yani kama vile nani, kama vile yani mke wangu, umeona?
Sasa si ndio kama vile, kwa sababu si bado ndo maana natumia neno kama vile. Kwa hiyo sasa ndugu yangu nikakutana nako kwa dada. Nikaweka mistari kama unavyojua mistari yangu ilivyokuwaga mizito. Umeona? Mistari yangu ilivyokuwaga mizito ndugu yangu, mwanamke kuchomoa kwenye mistari yangu ni mizito hatari. Kwa hiyo mpaka mwanamke anafikia anachomoa kwenye mistari yangu, maana yake huyo ni Concord. Umeona? Nikarudi nyumbani hapa, nimekaa nimefikiria. Nimeangalia katika marafiki zangu wote, rafiki ambaye ana demu mkali ni wewe Mbeshi. Mbeshi una demu mkali. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka ni kwamba unisaidie, unipe kama msaada kamoja. Nani? Sasa mzidi wa kwako wewe wa kwako ni mkali zaidi. Na ninapokuchagua ni kwamba nimekuchagua wewe, uelewe kwamba nimekuchagua wewe kwa msingi ipi. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie ndugu yangu, kwa sababu wewe mistari ambayo ulipiga hapo na hisi itakuwa ni konki zaidi ya kwangu. Kwa hiyo unisaidie namna gani ya nani ya kumuhendo, yani kumpata sasa niwe naye, kwa sababu hapa mara mwisho akanibembeleza sasa hivi mwanamke ananibembeleza sasa mimi ananiambia kwamba naomba basi kwa sababu hii siku ya leo uko bize, naomba tuonane siku nyingine. Maana pale nilikuwa nimeenda pale nimevaa kiofisa nini, akawa ananiona kama mtu mkubwa mkubwa fulani hivi. Muonekano namwambia niko busy busy sana hizi siku mbili tatu hizi, kwa hiyo umeona. Sio uongo, uongo. We ungemuona alivyozimia. Yaani kazimia. Nini? Sasa sio kwamba mtu akizimia ndio kwamba eti akubali moja kwa moja. Swala la kukuzimia mtu anakuzimia, lakini swala la kumtongoza hilo ni jingine tena ambalo wewe tena unatakiwa ufanye mipango. Kwa hiyo sasa ndugu yangu unisaidie kwa hilo. Sasa sijui kama tutaonana au utanitumia tu nani kwenye simu. Kama ikiwezekana wewe nitumie tu kwenye simu, tuma tu kwa namba hii. Jina linatoka nani? Si jina sasa, yani kwamba ukituma itoke. Nilisahau. Kumbe basi utatuma tu hata kwa WhatsApp. Nikajua na yenyewe inakuwa kama hela ukituma. Sasa ndugu yangu weke mistari ambayo ni mikali, mistari mizuri. Yaani mistari yenyewe konki kabisa ile kama yani ukimwambia mtu hawezi kuchomoa. Yani mistari imeshiba. Yeah. Bwana Mbeshi, mimi nakuaminia ndugu yangu. Hakikisha unafanya hivyo. Yani nenda kwenye umo, yani nani? Achana naye wewe, mimi kukwambia wewe kwa sababu wewe unajua kila kitu. Kwa hiyo fanya hivyo ndugu yangu. Mimi hapa kesho nataka niende nikaonane naye tena huyo mwanamke. Sawa sawa. Nitakutumia tu vocha, usijali. Haya. Wewe mtu, watu tuna watu ambao wana wazungu, haki zao ni wazungu. Wewe usituone kama sisi tuweze kupata nani watu. Huyu Mbeshi huyu ni mnoma. Ocha sasa.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Merci, merci. Merci, merci, merci vous. Nilisoma kidogo Kifaransa kipindi niko kidato cha 4. Mzee wangu alinipeleka Ufaransa kwenda kuchukua kozi ya Ufaransa pamoja na kilimo. Kwa hiyo nilisoma hivyo vitu. Na pia nimeshukuru sana kupata huu wadhifa wa wewe kunikaribisha hapa nyumbani kwenu. Samahani. Basi.
Umetoa wapi bigi?
Ila tumiaga kama dawa. Dawa. Sasa nashukuru kwanza kunikaribisha nyumbani kwenu. Nashukuru sana. Kingine Napenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe kukaa karibu na mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendwa na watu wengi sana. Umeona? Na wewe ukasema kwamba hii fursa nisipoteze, uwe karibu. Umeona? Na rafiki yangu mmoja anaitwa Mbeshi. Umeona, nakusalimia sana. Kusalimia sana, nimwambia kwamba kuna dada mmoja nimeona naye Facebook, huyu dada ni heshima, ana upendo, ni rafiki yangu wa kufa mtu. Nikinywa maji kwenye glasi na muona kwenye kikombe. Nimwambia kila kitu ambacho ulikuwa unanieleza. Kwa hiyo sasa mimi naomba tuendelee pale tulipokuwa tumeishia kwenye season ya kwanza. Na unaona leo nimekuja na muonekano mwingine, lakini pia na hali nyingine ya kimuonekano. Sisi wasomi tunakuwa tuna kawaida moja. Kunakuwa kuna siku zetu, siku na siku. Umeona? Kwa mfano siku ya Jumatano ni siku ya kufanya mtihani. Kwa hiyo hata akili inakuwa haiko sawa. Siku ya Alhamisi ni siku kama ya leo, siku ya akili imetulia, akili mgando. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi dada, kiukweli nimekuelewa. Umeona? Tangia nilipokutana na wewe kwenye Facebook mpaka hapa leo, yaani nakuona ni dada ambaye una nidhamu, una heshima. Kama alivyosema Mbeshi, eti Mbeshi, kama unavyojua kwamba mimi nikipenda nimependa. Na kitabu changu kimoja hiko nimekiandika kinaitwa Love in Date. Love in Date hiyo inaongelea kuhusiana na vita ya Ujerumani. Kwa hiyo ukiachana nayo sasa dada, mimi sijui kama umekubali ombi langu. Sijui. Alafu hii miti yenu hii ya hapa haijapata nutrition.
Kwa hapo umepata kuja kuchunguza miti yetu. Umepata kuja kuchunguza miti yetu?
Hamna, nilikuwa tu mimi nataka kuongelea hili jambo.
Haya, nakusikia.
Mbeshi. Alafu wewe amini nilimtumia hadi vocha.
Nani sasa? Nani?
Wewe dada, acha tu. Usituone watu tunatembea hivi. Yaani usimuone mtu anatembea ukamwona mtu ni mzima, au usimuone mtu anatembea ukamwona mtu hana changamoto yote ya maisha. Lakini mimi nimetoa hela yangu kabisa. Alafu mtu anakuja kukupa maneno ambayo hata ukienda kumwambia mtu hayamtia hamasa ya kukubali. Alafu unadhani hela mtu anatafuta mtu kwa jasho, alafu mtu anaenda kumtumia hela anakuambia nakutumia mistari, nakutumia mistari. Mistari gani sasa hii?
Hapo unaongea na nani sasa? Unaongea na nani hapo?
Na dada bwana, si unisaidie tu bwana mwenzako. Jamani.
Nikusaidie nini?
Mimi dada naomba tu angalau basi hata nifanya kazi yenu humu ndani. Nione hata huruma mwenzako. Yaani kiufupi ninapitia changamoto kubwa sana. Yaani wewe ni mwanamke wa 9. Sasa alafu yaani mengi sana ya kukwambia, lakini kwa hiyo sijui hapo, yaani wewe kwani unaniambiaje hapo? Eti sasa kusikiza sasa, nipe jibu langu.
Jibu gani tena?
Wanaongea humu ndani kina nani? Mamako.
Wasikilize vizuri.
Au ngoja nikawaombe kazi basi wenyewe.
Nenda.
Basi angalia hata uwezekano basi.
Nenda.
Mbeshi, Mbeshi. Naenda kukuunfollow. Urafiki.
Naenda kutoa. Hata una faida sasa tena.